Watoto wa Kikenya, yaani wale wa Kenya ndo kazi zao kustokisha mabegi, yaani begi unampelekea begi ambalo jipya, afu ile kazi anakuja kukupekia nyumbani kwako.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Sema unampa mpunga tu kama dola 2,000 3,000 dola, ye mwenyewe anachukua dola 3,000 mpaka 2,000 dola kushona tu lile begi na kuiweka kazi yako ikiwa salama.
Mm. Kwenye begi eh.
Wale watoto wa Kikenya hao communication zao nazo, yani si unajua na mtandao wao ndikopo nao, si unajua zile yani hao unamwita anakuja mjengoni kwako, analishona begi lako vizuri, unampa na ile kazi, anaipigilia vizuri, anaishonea vizuri, yani ile begi ukipewa uweke nguo, unaweka nguo na unakwenda bila kujua ile begi limewekwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi na sisi tutumie njia ile ile kama yule mwanetu Mpopo kule aliyotupaga ile begi la vitu 20 20, tukapeleka zile.
Mpopo wa mwana wa pili yule 20 20, kilo 20 20 yani. Sasa nyinyi mkabeba kilo ngapi ngapi za kila begi?
Sasa mwanangu kule alibeba 10, mimi huku nikabeba kilo 20. Sijui umenisoma?
Mm, na kilo 30 hiyo.
Hapo sisi tuna kilo zetu 30 tumeondoka, ambazo kilo moja yenyewe tuku tumenunua dola 3,000 3,000 tu.
Mm. Na zile za tumboni?
Sijui umenielewa. Tumboni kule mimi nilibeba mfuko na 500 tu. Mwanangu alibeba mfuko na 800. Yaani hatukuweza kutimiza mifuko miwili kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kwenda uwezo pia wa kuweza kumeza mfuko mwingi unakuwa unapungua yani.
Mm. Mm. Tap tap eh. Unapungua. Mm. Na mke wako sasa yule?
Umeona? Bibia yule naye nikamwambia na wewe mwanangu meza hapo kama kawaida, tunarudi tena wote kufanya mashambulizi zaidi. Tutambua sisi tuna mtoto.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Na mwanetu hapo sasa hivi ana miaka 5 hapo.
Mm. Mm.
Ile World Cup 2010, mwanangu wa kwanza huku tayari ana miaka 5 kutoka 2005.
Mm.
Kashakuwa kakubwa na miaka 5 kule. Kakoshoshoweka wanakalea.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Yuko shoshoweka, analelewa.
Mm.
Tayari huyu ana miaka 5 na huku tayari nina mwanangu mmoja wa pili wa kike ana mwaka mmoja tayari kazaliwa 2010.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye ule mwezi wa 6 sasa tunajiandaa vizuri kurudi na nini ile kikakala, bibia anabaki pale ta Oliver Tambo. Bibia anabaki pale Oliver Tambo.
Mm.
Umenielewa vizuri? Mimi natusua, mwanangu Uche anatusua. Sijui umenisoma vizuri? Bibia yule wa Kibrazili pale anabaki pale ham, serikali inamfanya ham. Sijui unaelewa vizuri?
Mm. Imemkamata mzigo.
Serikali imemkamata pale na mzigo, kaenda kumcheki cheki nini, akaonekana kwamba mtu mmoja ana mzigo mwingine na nini ile mahakamani. Mahakamani na nini, mimi ikabidi nimtafutie lawyer. Si unajua tena mimi mwenyewe pale na mwanangu kashanipa ujanja kwamba tukishakuwa wafanya biashara kama hivi inabidi tuwe na lawyer wetu.
Mm. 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 Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Inabidi tuwe na lawyer wetu kwa sababu sisi michezo yetu ni ya hatari.
Mm.
Afu nchi hapa hii, nchi hii ukiwa na pesa tu kila kitu chote kinaenda clear tu.
Kinaenda clear.
Kwa unaweza hata ukaua hapo, lakini ukishakuwa una lawyer na nini na kila kitu ukai jela. Sijui umenielewa vizuri? Na pesa unayo au ukai jela. Kwa hiyo vitu vingi vingine nilijifunza kupitia kwa wenzetu wa Nigeria wasomi, afu na wana experience na wana yani waelewa, yani kuna maisha fulani yani sio waoga yani.
Mm.
Na kuna uoga fulani, kuna idea zingine fulani nimezipata kupitia mwanangu Uche. Sijui unaelewa vizuri?
Mm. Mm.
Uche nikawa nimejifunza kwamba kumbe kuwa na lawyer ni vizuri kwenye maisha haya yetu ya kawaida, lolote linaweza likakutokea afu yule lawyer wako akakustendia.
Mm. Mm.
Basi ikawa hivyo ndio ikabidi sasa nimchukue lawyer wangu mimi tuanze kumpambania nani? Tuanze kumpambania yule demu.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Na.
Yule demu tukapambana tukapambana, demu akapigwa 30.
Mm.
Sijui umenisoma?
Miaka. Mm.
Akapigwa 30 kwa sababu yeye tena foreigner Mbrazili anaonekana ndo kaleta kazi huku kuja kuharibu wa South Africa.
Waafrika. Mm.
Umeona bwana, akapiga 30.
Mm.
Mimi nikaona sio kweli, na yule lawyer wangu akaona sio kweli, huyu tumpambanie apunguzwe. Sijui unaelewa, apunguzwe hiyo miaka au ikiwezekana hata kama vipi abadilishiwe kifungo akafungiwe kwao.
Mm.
Kwa sababu akienda kufungiwa kwao kule itakuwa ni rahisi.
Mm.
Kule kuna dada yake, kuna nani, kuna familia yake, kwa hiyo watakuwa rahisi kwenda kumvisit jela.
Mm.
Sisi tunaweza tukapitiwa hapa, tuna mambo mengi, tunaweza tukajisahau, afu huyu atajikuta yuko mnyonge, afu atajikuta yani anaweza akaingia kwenye stress zaidi ya kujikuta hata anafanya maamuzi mengine magumu.
Umeona bwana, kuona kama sisi ndo tumemuingiza kwenye matatizo. Kwa ngoja tumuombe lawyer, tumpambanie na nini, hata ikiwezekana apigwe miaka midogo au hata arudishwe kwao.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Nimekusoma.
Ikabidi lawyer wangu yule tumpe hela huku na huku, huku ubaya unaendelea na tunaendelea kusambaza ubaya kama kawaida.
Ubaya ubwela, eh?
Ubaya ubwela yani, huku ubaya ubwela na ubaya ubwela yenyewe ndo ushaingia, yani ubaya umerudi. Yani hapo ndo tena kazi tena ndo tushaingia nazo tena.
Mm.
Mimi nina begi la vitu 30, sijui umenisoma vitu 20 na yule mwanangu ana vitu 10, jumla 30, vitu vishaingia 30 hivi.
Haujui. Mm. Mm. 30 na ile tumboni mfuko na nusu.
Na tumboni huku tuna mfuko na nusu na yule mwanangu tena, yani sio poa, ubaya ubwela, yani ubaya umerudi tena, sio poa.
Ubwela.
Basi poa, ikabidi na yule lawyer naye lawyer akawa kila akipanda anachukua randi 6,000, kila akipanda tu mahakamani nampa randi 6,000.
Mm.
Randi 6,000 kila akipanda mahakamani. Na yule bibie kila akipanda mahakamani inabidi pia vistas na nini kila kitu, ili asijihisi mpweke, sijui unajua kule jela.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yani nikawa najitahidi sana kuwa karibu na yule bibie ili asije akajihisi kama mimi ndo nimemuingiza kwenye matatizo na nini, japokuwa pesa pia ni tamu na si wenyewe tunaitumia na nini hivyo. Basi ikaenda ikaenda ikabidi yule bibie apigwe pale 30, tukampambania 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 pale, akaja akavua yote, ikabaki mitatu tu, kapewa mitatu, ila mitatu ile ataenda kumalizia kwao.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri, ataenda kuimalizia kwao Brazili. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Nikaona alhamdulillah, no sweat kwao Brazil. Nikamwambia bwana, mama watoto, mimi hapa nakuaga hapa, nadhani wiki hii utafanyiwa process za kwenda kwenu.
Mm.
Utasafirishwa kwenda nyumbani na nini, ila kwenu wenyewe bado utakuwa utarudi tena jela. Kwa hiyo usiombe ukitakapokuwa kule jela na nini, tunawasiliana kama kawaida. Akaunti yangu ya Facebook ndio hiyo hapo hiyo, na Instagram tunawasiliana kiujumla.
Mm.
Tunakuwa tunawasiliana kimtandao. Kule jela nini kuna tambo kama kawaida, yani tunawasiliana kama hivi WhatsApp kama kawaida na mtu yuko jela yani.
Mm. Mm.
Basi ikawa ndio hivyo, na ana simu yake jela na nini hivyo. Bibie akasafirishwa pale, akarudishwa jela wapi?
Madawa yake baki papa ya South Africa.
Brazil. Madawa serikali imechukua.
Mm.
Madawa pale serikali imechukua na yeye akabaguliwa. Basi tena mzee serikali imeyachukua yale pale, mimi nikawa sina muda nayo na yale pale. Sisi tunaendeleza ule ubaya wa hapa.
Mm.
Mwezi wa 6 umefika, World Cup linaanza.
Mm. Mm.
Wewe hapo ndo palikuwa balaa mzee, tulipiga hela hakuna.
World Cup hiyo.
Piga hela sana, yani sijawahi kuona. Yani simu ilikuwa kila dakika tu simu inaita. Walikuja wa Argentina, wa Brazili, wa Mexico, wa Faransa, wa sijui wakina nani, sijui wakina nani, mataifa kama yote.
Mm. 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 Toka hapo. Mm. Mm.
Ilikuwepo nikiingia maskani mzee baba, dakika 2, yani dakika nyingi, kila mara tu oh, TYRESE, fanya bana, wewe uzito wa 200.
Mm. Mm.
Yani simu muda wote inaita.
Mm.
Mpaka natembea na power bank, yani huku nimechomeka simu kwenye chaji, huku simu huku inaingiza chaji, muda wote tu napokea wateja hivi. Bwana
Ulipiga hela sana.
oa, lete kazi hotelini hapa, lete nusu mfuko. Lete, yani piga hela mbaya, si unajua zile.
Mm. Mm.
Piga hela mbaya yani, piga hela mbaya yani, si unajua zile mzee baba.
Mm.
Kula bata, piga hela, kula bata. Wageni walimwagika kutoka Maspaini, mawapi mawapi, na mimi tena ugonjwa wangu ndio ukawa unaingia, wanaingia watoto kutoka Spain, sijui watoto kutoka Argentina, sijui watoto kutoka Mexico, mataifa tofauti tofauti. Si unajua tena World Cup, si unajua tena World Cup limekuja kwetu tena kwa Madiba.
Duniani eh. Ah. Afrika ah.
Baba, ile Cape Town ilimwagika mtu mweupe, sio mchezo. Piga.
Mpaka kabadilika, utafikiri sio Afrika tena
Yani ilikuwa sio Afrika. Yani sio kama tafsiri sio ilikuwa sio Afrika. Ile ilikuwa tena sio Afrika, kama tulikuwa tuko zetu Brazil, kama tulikuwa tuko zetu Sweden au wapi.
au Marekani.
Mtu mweupe. Mtu mweupe kamwagika tu. Au wateja tu wale wateja weusi weusi tu, mateja tu uko magolini tu.
Ah.
Mteja anakuja kashamkaba mzungu, anakuja na midola tu. Pwa. Nigee kazi nivute mimi. Yani ilikuwa kiuni ilikuwa kuna lugha mbovu hapo.
Usitumie lugha mbovu eh.
Yani kulikuwa kuna lugha zetu mbovu nazitumia, amani sio poa, yani ilikuwa tele kwa tele, si unajua zile.
Eh.
Yani ilikuwa mteja akienda dakika 2 karudi.
Mm.
Karudi kaja kwa pusha. Si unajua zile. Mteja dakika 2 kaenda karudi kaja na midola kashapola mkoba kwa mzungu. Si Unajua mara huko kashakuwa wapi kaja, yani ilikuwa mzee baba si hapa DC kinoma hiyo World Cup ni kuweka hela tu mpaka inafikia hatua mzee baba nilijaza ile ndoo ile nilikuwa najaza randi tano tano zile nazijaza ikaja mpaka ndoo nzima, ile ndoo nzima ya lita 20 ikajaga randi tano tano, sijui unanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Huku nakula bata tu, yani hiyo bata ndo usiseme mzee baba, huku bata usiseme yani eh.
Mm. Mm.
Umeona huku Natasha kazaliwa afu na bata ndo usiseme yani. Natasha huku kazaliwa huku bata tu inaendelea yani. Eh. Bata sasa likawa inaendelea, bata ikawa inaendelea, bibia ikabidi aibishwe kwao jela tena. Huku sometimes tunawasiliana na nini, yupo jela, maisha yanaendelea hivyo, tunawasiliana nini. Yule bibia sasa ikaenda ikaenda sasa, unajua kadri unavyokuwa na hela na hali ile ya uvutaji pia inabadilika, dozi inazidi kuwa kubwa.
Eh, dozi zinazidi kuwa kubwa.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Yaani matumizi ikafikia hatua sasa mimi nikawa stoki, niko ndani tu
Navuta hela zipo.
navuta tu. Sijui umenielewa vizuri?
Mm, hela sipo.
Nikiinuka naingia chooni pale, yani mimi muda wote niko bwi.
Dozi ikakua.
Dozi ikakuwa ikaja kuwa kubwa.
Na mwanao sasa yule
Mtoto wangu anakuwa yule kule iko social worker.
rafiki yako nani yule nani?
Mwanangu Uche, Uche kama kawaida naye pia ndio hivyo hivyo.
Uche.
Dozi naye inaenda inazidi kuwa kubwa.
Mm.
Tuna matumizi makubwa.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Tuna matumizi makubwa, sio mchezo. Alafu tusisikie lolote la kusikia, tumeenda.
Mm.
Yaani tusisikie la kusikia vipi?
Mm.
Tusisikie concert yoyote, tupo.
Mm.
Hata tiketi hizo bei gani?
Mm.
Tupo. Tena VIP mbele kabisa.
Nakata.
Alikuja Liclose pale kapiga, ilikuwepo tiketi randi 40,000.
Mm.
Yeah. VIP randi 40,000, watu wa kawaida randi 20,000 na watu wa hali ya chini kawaida kajambanani sijui nini 10,000 10,000.
Mm.
VIP hiyo tiketi hiyo. Mimi na watoto, mke wangu mwingine kaondoka zake jela, yuko zake huko, tunakata mtu tatu 80.
Na Uche.
Mimi mwanangu Uche na demu wake Tambua, na yeye kaja kamleta kutoka Nigeria. Uche na demu wake na mimi na demu wangu tunaenda. Kwa tukawa ni watu wa bata na good time tu, wa bata na good time na kuvuta. Ikaenda ikafikia hatua sasa wale mademu wale wakajua yule demu Uche ambaye alitoka na Nigeria akaja kugundua kwamba Uche naye anatumia.
Agonga.
Na yule sasa mama watoto naye ikaja kutumia, akaja kugundua sasa kumbe bwana TYRESE nayo unatumia. Ikawa ugomvi. Kumbe na mimi sijui na yeye mwenyewe kumbe anatumia nini? Tiki.
Tiki.
Kinyemela.
Mm.
Mimi sijui. Mimi sijui kama yeye yule demu wangu yule wa Cape Town anatumia tiki, mimi sijui. Na yeye kumbe na yeye akawa ananishangaa kwamba mimi pia natumia, ya yeye hajui.
Mm. Mm.
Umeona? Mwisho wa siku sasa mambo yakaja kuwa hadharani.
Mm.
Oh, mimi bwana ilikuwa bila kutumia hii, ndikupo hivi, sijui sijisikii hivi, sijui sijisikii hivi.
Mm.
Nikaona okay, no sweat.
Mm.
Wewe bila kutumia hii basi poa, tuna flash hapa ili maisha yaendelee, mpiga chini, piga chini, maisha yaendelee.
Tap tap eh. Mm.
Basi yule bibie ikabidi aniambie, bwana sikiliza, kama unaweza inabidi uachane nayo kwa sababu mwisho wake sio mzuri.
Mbaya.
Mwisho wake ni mbaya. Mimi nishaona wengi, japokuwa sasa hivi riziki riziki tunapata na nini hivyo, lakini mwisho wa siku hapa utafikia kama sio kifo, jela.
Mm. Mm. Anakwambia sasa baby sasa.
Candice ananiambia hivyo sasa.
Mm.
Mwisho wa siku jela au hivyo.
Mm.
Ananiambia niache. Na mimi nikamwambia basi na wewe poa, acha, fanya mpango uachane na hiyo tiki, sio nzuri.
Tiki. Mm.
Basi. Kwa hiyo tunabishana, nikamwambia basi hatubishani, tuko tunaelekezana, fanya mpango uache. Basi maisha yakawa yanaendelea hivi na hivi, maisha yetu yanaendelea kawaida tu na nini. Niko na mwanangu Uche na demu wake. Uche mitihani haimwishi kila